Asante. Naitwa Baby Joseph Madaha, ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Women. Na katika kambi hii mnayoiona ni kambi bure ya matibabu kwa magonjwa yasiyoambukiza, ambapo nimeshirikiana na taasisi inaitwa Art Shakti Foundation pamoja na wadhamini wetu kama hivyo mnavyoona. Yeah. So hapa tupo kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, moyo, figo, ngiri, wanasema nini, pressure, kiharusi, wanasema nini, wanasema ganzi za miguu, baridi yabisi na magonjwa mengine yote ambayo hayaambukizi, mtoto wa jicho na kadhalika. Kwa hiyo tunashirikiana na Msimbazi Eye Center kwa ajili ya watu wanapimwa na kupata miwani kwa bei nafuu kabisa, ambapo hapa ni bure. Kwa hiyo kila kitu ni bure, consultation ya daktari ni bure. Kwa hiyo hata yani mtu anayekuja hapa hahitajiki kulipia kitu chochote. So hivyo nimeona kwamba kwa sababu taasisi hii makao makuu yake ni hapa Geza Ulole, kwa nini nisiwaletee wakazi wa hapa Kigamboni wapate huduma hii ambayo ni bure kabisa? Na yote kwa yote tuko katika kusupport harakati za mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kasi yake katika sekta ya afya tunaiona. Kwa hiyo sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tupo kwa ajili ya kumsupport, na mimi nikiwa kama mkurugenzi wa Voice of Women Organization, nani kama mama, tunaenda na mama, afya bora kwa kila mwananchi, bure kabisa.
Okay, Baby Madaha, tunaona sasa hivi mkanganyiko huu wa madili na vitu kama hivyo, tunaona kuna wasanii ndio wanapewa sana sana, kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Gigi na vitu kama hivyo, labda kwa sababu labda ya mambo yao ya kimitandao. Lakini tunaona taasisi kubwa kama hii ya afya imeweza kukuamini wewe kama official artist na kama balozi pia. Labda unafikiri wameona nini kikubwa kwako?
Cha kwanza kabisa mimi nafanya mwenyewe na saa nyingine natoa pesa yangu mfukoni, lakini nipende kuwashukuru wadhamini wangu walioniamini kwamba kwa kunipush naweza nikafanya kitu kikubwa kama hiki. Na kwa sababu hii ni taasisi yangu, kwa hiyo mimi naenda front mimi mwenyewe. Sitegemei promo, sitegemei nini, ni mapenzi yangu mimi kwa hadhira. Nilifanya music na naendelea kufanya music, nimewaburudisha watu, lakini nikaona legacy gani naenda kuiacha. Kwa hiyo nikasema kwamba okay, kwenye hii taasisi mbali na kusaidia kina mama, watoto na watu wenye ulemavu, lakini vile vile wapo wazee. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha utaratibu huu ambapo tutazunguka Tanzania nzima, kambi ya matibabu bure kwa wale wananchi wa kawaida kabisa wenye kipato cha chini kabisa ambao hawawezi kumuona daktari moja kwa moja, basi wanaweza wakapata consultation kutoka kwa madaktari bingwa kabisa kutoka taasisi mbalimbali hapa ambazo zimeungana na taasisi yangu. Halafu mambo yakaendelea, kwa sababu lengo letu sisi ama dhumuni ya taasisi yoyote ni kwamba inaisaidia serikali. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa niaba ya serikali. Kwa tunachofanya ni kumsapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha sekta nzima ya afya.